Hisia mseto zinazidi kuibuliwa hasa baada ya kuwasilishwa bungeni kwa mswada wa kudhibiti sekta ya bodaboda. Mswada huo ikiwa utapasishwa kuwa sheria, basi unanuiwa kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya bodaboda. Sheldon Asahulu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Katika bunge la Seneti na kiranja wa wengi katika bunge la Seneti ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Kakamega Daktari Boni Khalwale umeonekana kuzua hisia tofauti, baadhi ya wahudumu wa bodaboda wakidai hawakuhusishwa.
Washapitisha Senate na sisi wenyewe hawajakuja kutuulizia hapa chochote. Sisi tumesikia tu wameweka huko, alafu inafaa iende kwa National Assembly. Mimi naambia mbunge wangu ambaye ni Ernest Kagesi, ukipitisha hiyo alafu kuja hapa hatutakuwa na wewe vizuri. Tafadhali utusaidie huko.
Kama huyu senator aniambie kiwango chake cha kupanda gari, kilo ya gari ya kupanda gari, kiwango cha kupanda gari ni kilo ngapi? Ndiposa kuja kutuambia bodaboda inafaa ibebe kiwango hiki, na yeye mwenyewe atuambie ana kilo ngapi, ndiposa atuambie kama ana simiti, ana lori ya kubeba kiwango kile ambayo anasema watu wengine wasibebe. Na huyu mhudumu wa chini wa bodaboda ambaye amefanya kazi ya bodaboda, anataka kujiunua ajenge katika choo nyumbani, anatumia simiti mbili kwenda kujenga choo. Atatoa wapi mafuta fuel ya kufuel pikipiki kwenda mara moja tena arudi tena arudi? Hizo pesa zote atakuwa anatoa wapi?
Baadhi yao wanahoji kuwa miongoni mwa vipengee vya mswada huo ambao unaelekea katika bunge la kitaifa kujadiliwa vinalenga kukandamiza sekta hiyo ya bodaboda.
Ile industry ya bodaboda imeathirika mno kulingana na uchumi. Kama pesa hakuna mfukoni mwa wananchi, watu watakaoteseka ni watu ya pikipiki, na watu ya pikipiki wanateseka kwa sababu hawa ndio wanasomesha watoto katika shule ya public sana sana.
Tumesikia ati ubebe mtu mmoja, na kama umepata mgonjwa, mgonjwa hawezi kalia pikipiki, utafanyaje?
Hata hivyo, kulingana na mwenyekiti wa chama cha ushirika cha bodaboda kaunti ya Vihiga Viboska, Bwana Franklin Mchile, licha ya mswada huu kuwa na mapungufu yake, iwapo utapasishwa utaimarisha sekta hii, hususan kwa kubuni vyama vya ushirika kusaidia wanachama wa bodaboda.
2018 tulitengeneza Vihiga County Bodaboda Policy na tukasema ni lazima tutakuwa na small circles na tutakuwa na county sacco. Sisi already tulianza na tumetengeneza Vihiga County Bodaboda Sacco yenye saa hii imenunua mashamba, tunasaidia wenzetu. Hata saa hii tumeanza mambo ya bima na hizo vitu kama hizo. So sacco ni muhimu sana. Yule mtu mwenye anapinga sacco ni yule mwenye haelewi ni nini anafanya kwa sekta ya bodaboda. Na hiyo bill kama inaongelea mambo ya sacco, mimi nitaiunga mkono.
Aidha, Mchile anasema iwapo mswada huu utakuwa sheria, basi itasaidia kuleta demokrasia katika uongozi wa sekta ya bodaboda na vilevile usalama wa wanachama.
Wakisema wanarudisha mambo ya sekta bodaboda kwa zile gatuzi ndogo za at the county level, mimi naunga mkono. Changamoto tu hapo ni vile wanasema hizo boards za transport, jinsi vile watateua watu. Hapo ndio mimi niko na ugumu, lakini hatuwezi rusha tuseme ni mbaya. Sisi kama sekta bodaboda ama viongozi tuende tuseme tunataka tusikike kwa hizo county committees. Kama ni watu watano ama kama hiyo committee itakuwa na watu 11, tuhakikisha kwamba watu 5 ama 6 wanatoka kwa sekta ya bodaboda.
Wengi wao hata hivyo wamekubaliana kuwa ipo haja ya kushirikishwa na baadhi ya vipengee kufanyiwa marekebisho kabla ya kupasishwa kuwa sheria.
Sisi wenyewe tuichangie, tujue ni nini ambacho kinatakikana kikuzuru sisi na ni nini ambacho kitatusaidia sisi.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asa.